Na nyie mnaingia WhatsApp, mnaingia kwenye magrupu, kazi yenu kucheka tu. Umeona hiyo? Na unachangia. Kama unaweza jibu. Utashangaa maneno ya uongo kwenye magrupu haya, kwenye ma Facebook. Vijana wa Kiislamu mbona hamsemi nyie? Mnashambuliwa mmo tu, mashehe zenu wanatukanwa mmo tu kimya. Na wengine wanasema acha waambiwe bana, mashehe siku hizi wala ubwabwa tu. Nani atamtetea shekhe nyinyi? Nani atamtetea mufti? Mufti kakemea, watu wanasema acha kinuke. Afu eti kwa kusema hivyo mufti anatukanwa, afu nyie mnakaa kimya. Mufti ameitetea nchi. Mufti alipokemea akasema haya maneno ya acha kinuke ni maneno yalaaniwe. Mufti yuko sawa, tunataka kusikia mashehe wakata mmesema kumuunga mkono mufti. Mtu anayesema acha kinuke tumlani. Jahil murakab. Sisi tunafanya mambo haya ya dini shekhe kwa njia raha na furaha kwa sababu akijanuka. Tunapewa hicho kisa kila siku pale Burundi pale. Huyu Sheikh Mchondo anajua sana. Wameenda pale kwenye vita imetokea, piga wenyewe kule wanaita masase. Pale mpaka wa Kigoma na Burundi ni karibu na Rumonge. Yule mtu kampitia mtoto wake, wanakimbia sasa, wanavuka mpaka. Amefika mabanda huku ndio anasema amchukue mtoto amnyonyeshe. Kushusha mtoto anasikia nyau. Nyau tena nyau. Mtoto kamuacha kachukua paka. Na kwa uzito wa vita yule paka na yeye alihisi kwamba hiyo ni vita, lazima nifanyeje? Nitulie. Na paka akafanyaje? Akatulia. Unasema acha kinuke afu unamlaumu mufti, unamshambulia. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.